Lakini bado maeneo ambayo ni maalum kama vile vyanzo vya maji, nayo pia tunaweka mkakati wa kwenda kuyapanda miti, kuyahifadhi ili vyanzo vya maji viendelee kuwepo. Sie sote ni mashahidi wa namna ambavyo kwa sasa Wanageita na taifa kwa ujumla tunapata upungufu wa maji kutoka vyanzo vya maji, kwa sababu yale maeneo na yale mazingira ya miti katika vyanzo vya maji, miti ile sasa imekatwa. Ni jukumu letu kama Watanzania na kama Wanageita kuhakikisha kwamba tunajali swala la kuhifadhi vyanzo vya maji, kwa sababu yote maji na miti imebeba sehemu ya uhai wetu. Nitoe rai kwenu, hata leo tukipanda miti hii yetu kwa mwaka huu 200, lakini bado tunalo pia wazo na tunao pia msisitizo, kila kaya ikaende kupanda miti isiyopungua 5 kwa mwaka huu. Lakini kwa wale ambao wanaweza kwenda mbele zaidi, tunashauri na kusisitiza, panda miti hata kama ni shamba la miti ya mbao.
Tumefanikiwa kutunza mazingira kwa kupanda miti 2000 ya mbao aina ya mihumla na mikaribea pamoja na miti 30 ya matunda aina ya mparachichi. Pia tunategemea kupanda miti 500 uliotupatia siku ya leo.
Mgodi kama mgodi umeona ni vyema na ukashiriki pamoja na wananchi kwa ajili ya kuhamasisha upandaji wa miti, ikizingatiwa maeneo mgodi yaliyouzunguka ni maeneo ya uchimbaji. Tumezungukwa na vijiji vya Rwamgasa, Kaseme na Busanda. Maeneo haya ni maeneo ya uchimbaji, na kama tunavyojua mazingira ya uchimbaji yanasababisha sana uharibifu wa mazingira. Kwa hiyo sisi kama mgodi tuko mstari wa mbele kwa kushirikiana na wilaya kuhakikisha kwamba tunapanda miti mingi kadiri iwezekanavyo. Katika zoezi hili zima mgodi umefadhili uwezekano wa kupanda miti katika eneo hili la Mnekezi, kata ya Kaseme kwa 100% na mgodi umewezesha kupanda miti 680 kwa siku ya leo. Hivyo tunawashauri wananchi na wadau wote waweze kuwa vinara na champion wa kuweza kupanda miti.
Ninapopanda na miti ya mbao, kwanza kabisa zinanisaidia upande wa kipato. Ninapouza miti, napasulisha mbao, haya yote ni manufaa kwa ajili ya familia yangu.
Naomba kama tusogee basi hivi ili wote muonekane.
Kwa kweli, kwa wastani, mahali ambapo umepanda miti, hata kama mvua ingekuja ya upepo kiasi gani, nyumba haiwezi kuchukuliwa hovyo.
Ni bahati pia. Piga picha na kusonga.
Miti inatusaidia kutunza mazingira yetu ya Tanzania na inatuwakilisha kuona uoto mzuri wa Tanzania.